Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
Magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Arthur TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele. Mchezo wa Simba dhidi ya Tanzania Prison uliokuwa ukichezeka katika dimba la Benjamin William Mkapa umekamilika huku wekundu hao wa Msimbazi wakiondoka na ushindi wa goli 1-0, goli lililopatikana kwa mkwaju wa penati mara baada ya mchezaji wa Tanzania Prison kushika mpira kwa tafsiri ya refari na hivyo kujipatia mkwaju wa penati na Meddie Kagere akaupachika katika nyavu za Tanzania Prison. Sasa mara baada ya mchezo huo kukamilika, tumepata tathmini ya mambo 10 kiufundi kabisa ya mchambuzi Alli Kamwe aliyoyaona katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Tanzania Prison. Jambo la kwanza, pointi tatu za alhamdulillah. Simba inapita kwenye presha kubwa sana ndani na nje ya kiwanja. Jambo zuri kwao, wameshinda mchezo mgumu katika siku ambayo hawakuwa bora sana kiwanjani. Jambo la pili, kuna namna kama shabiki wa soka unatamani kuipongeza Tanzania Prison kwa game plan yao tactically, walijiandaa vyema kujua strength na weakness ya Simba kabla ya kucheza nao. Jambo la tatu, maswali ni mengi sana kwa benchi la ufundi wa klabu ya Simba, lakini kikubwa nafikiri ni matokeo ya nyuma yamewapa presha sana benchi la ufundi na inaonekana wamepoteza kujiamini kuanzia kwenye mpango wao wa mechi, lakini pia hata selection ya wachezaji. Jambo la nne, unajua unakwenda kucheza na Prison yenye falsafa ya kudefend kwenye low block. Kwa nini Simba unakwenda kuanza mechi na viungo wawili wa chini, yani Mzamiru pamoja na Erasto Nyoni? Jambo la tano, Simba ilijua kabisa inakwenda kucheza na timu yenye sifa ya kudefend katika mstari wa chini. Kwa nini imechagua kuanza na Sakho kwenye benchi? Tactically, ukicheza na timu inayodefend kwenye low block unahitaji kucheza na sideway pasi nyingi kwa ajili ya kutanua safu yao ya ulinzi. Unahitaji pia mchezaji wa pembeni mwenye kasi ya kuingia kwenye half space zinazopatikana, mchezaji mwenye quality ya kushinda 1v1 akiwa kwenye mwendo. Kwa nini Sakho hakuwa kwenye mpango wa kwanza kabisa? Benchi la ufundi lilipoteza kujiamini. Jambo la saba, well done Omari Omari pamoja na Marco Mhilu. Mchango wao kwenye kukaba na kushambulia ulikuwa msingi mzuri kwa Tanzania Prison katika siku ya leo. Balance nzuri wanapokuwa na mpira, lakini pia hata wanapopoteza mpira. Jambo la nane, I like the way Bwalya anacheza, lakini nafikiri anatakiwa kuwa active zaidi kiwanjani, kiasi ya kufikiri na maamuzi ya haraka. Kitu ambacho anahitaji ni mastrika wa Simba kudili na mabeki wa timu pinzani. Jambo la tisa, refa Ahmada Simba, nina uhakika kabisa hakuwa na uhakika na maamuzi yake kwenye lile tukio ambalo limesababisha penati. Angekuwa na VAR bila shaka angekuwa na maamuzi tofauti. Poor position yake ikamfanya hukumu kwa kuhisi. Jambo la 10, Israel Patrick Mwenda, krosi zake bado kidogo, ni eneo la kuboresha. Inonga yes. Samson Mbangula angeweza kuondoka na bao kipindi cha kwanza kama Henok asingekuwa haraka kureact pale ambapo alipodondoka. Na hayo ndiyo mambo 10 kiufundi, lakini miongoni mwa matukio ambayo bado yameendelea kuwa gumzo katika mitandao ya kijamii ni penati ambayo wameipata klabu ya Simba mara baada ya mchezaji wa Tanzania Prison, kwa tafsiri ya mwamuzi wa mchezo Ahmad Simba, ya kwamba mchezaji huyo alishika mpira. Sasa nimekuwekea video yenyewe hii hapa, unaweza ukaiangalia hapo, lakini pia hebu niambie kwa maoni yako na the way jinsi unavyoiona video hiyo. Je, mchezaji huyo wa Tanzania Prison ameushika mpira au hajaushika mpira? E bana, shukrani zangu za dhati kwa mtu ambaye tayari umesha subscribe, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaungana na sisi, basi ni kuombe kwamba bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe na kisha unagusa alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kuhakikisha kwamba unafikiwa na habari zetu zote. E bana, mimi naitwa Arthur King, nikuage kwa sasa na kuambia bye bye.